Karibuni UK Swahili. Hapa nia yetu ni kueneza lugha ya Kiswahili iwe uko Uingereza ama nje ya Uingereza, ikuwe Afrika Mashariki ama kokote ambako Kiingereza hakiongei kwa zaidi sana. Ndio nagundua juzi tu lugha ya Kiswahili inafunzwa Afrika Kusini, Uganda. Kwa hivyo ni nia yetu basi kueneza lugha hii ya Kiswahili. Utagundua waandishi wengi tu wameandika tamthilia, riwaya na hadithi fupi ambazo zimekuwa zikifunzwa shule za upili kwa miaka mingi sana, lakini cha kushangaza ni eti Kiswahili hakijaenezwa sana ikilinganishwa na lugha zingine kama Kiingereza, Ufaransa na Kihispania pia. Sasa ndio nia yetu sisi UK Swahili, basi kama hii podcast itasaidia angalau kwa uwezo mdogo kueneza lugha hii ya Kiswahili. Utatupata kwa podcast ya utapata Spotify. Ukitafuta UK Swahili utapata kuna hadithi nyingi tu. Kama basi umebobea kuongea lugha ya Kiswahili, kama ulifunzwa shule ya upili, basi utapata kuna hadithi refu, kuna riwaya, kuna hadithi fupi, kwa mfano Tumbo Lisiloshiba. Kama uliwahi kusoma Siku Njema shuleni, utapata pale zipo. Kama wewe unapenda kusoma shairi, mashairi yapo. Ingia tu pale Spotify, tafuta UK Swahili, utatupata. Kwa saa hii ndo tumeanza sasa kuweka hizi rekodi hapa YouTube. Kwa hivyo mtaniwia radhi, labda utapata hizi filamu, hizi rekodi sijazinakili kwa standards ambazo ama kwa vigezo ambazo umezoea kuona, lakini mkiendelea kutazama na kusikiza, basi hivi vigezo vitaendelea kuongezeka na itakuwa raha yetu sisi wote basi kueneza hii lugha ya Kiswahili. Kama basi wewe hujabobea ama ndio lugha ya Kiswahili umeanza kuisikiza juzi tu, labda tuseme you only speak English, eh? Basi tumeanzisha pale, ukiingia UK Swahili kwa Spotify utapata kuna Swahili for Beginners. Ehe, ama labda umesahau kuongea Kiswahili, labda ungetaka kuanza pole pole, basi kuna Swahili for Beginners ambazo nimechanganisha lugha ya Kiingereza na Kiswahili kwa pamoja ili kueneza zaidi hii lugha na kusaidia wewe na pia mimi kujisaidia mimi, angalau niweze kuwa mwandishi ama mwalimu mkufunzi bora. Ehe. Haya basi, hadi tuonane wakati mwingine, ama ukiendelea kusikiza UK Swahili kwa Spotify, tutazidi kuonana. Kwa wakati huu, kwa heri ya kuonana baadaye. Bye bye.